Ndio.
Natokea Machinjioni. Kwa mara ya pili tuseme, nilikuja hapa nikiwa na kijana wangu akiwa amerushiwa pepo wachafu, lakini kwa shukuru Mungu ilipofika hapa aliondolea wa pepo, mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na amechaguliwa kuendelea na kazi zake alizokuwa akifanya.
Haleluya.
Alafu kwangu mimi mwenyewe nilikuwa kisumbuliwa sana na kifua. Kifua kimenisumbua kwa muda mrefu, tumbo lilikuwa likijaa, sababisha gesi inajaa tumboni, kifua kinabana, nashindwa hata kupumua kwa muda mrefu sana wa miaka mingi, miaka mingi sana, sababisha hata mwili unaishiwa nguvu kila wakati.
Miaka mingi. Amen.
Lakini baada ya kuwa nimemleta kijana na mimi nimepewa maombezi, kweli sasa hivi nasikia mwili wangu uko vizuri, nimepona kabisa, tatizo hilo silisikii.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Mungu amemponya ndugu yetu aliyeugua kifua miaka mingi. Haleluya. Baada ya Yesu kumgusa, kifua kimekaa vizuri. Hey, wewe tuona nimeombewa. Karibu.
Naitwa Regina Chacha, natokea Nyasho Kibe. Mimi nilikuwa na mtoto wangu alikuwa amepotea, alikuwa anasoma shule, alikuwa form 5. Amepotea ndani ya mwezi mmoja. Walimu waligundua hilo tatizo, alikuwa kule shule, wakawa wamenificha, wakasema ngoja tuendelee kumtafuta kidogo kidogo, labda ataonekana. Mwisho wa siku wakatupigia simu, ndio tukaendelea kumtafuta, tunatafuta, kaenda sehemu mbalimbali. Mwisho wa siku nikasikia kitu kinaniambia usiende kwa nabii. Jumatatu ya wiki iliyoisha hiyo ya wiki hii nikaja kuonana na nabii, kaongea naye, nabii akaniambia mtoto atarudi.
Mtoto atarudi. Nabii alimwambiaje?
Kwa wiki hii.
Mtoto atarudi. Haleluya. Kuna mwingine amepotelewa mtoto, nimekwambia mtoto atarudi. Yuko wapi? Mtoto atarudi. Unanielewa? Wewe nao ulikuwa umepotelewa mtoto. Ulipiga simu niko safari. Ni wewe ni nani?
Ni mama mwenye nyumba pale ninapofanyia biashara, alipotelewa mtoto,
Mtoto alirudi siku hiyo hiyo.
alirudi siku hiyo hiyo.
Mtoto atarudi. Haleluya. Kuna wengine wanawapa masharti, asema msitafute. Ukitafuta unazidi kuwakwamisha malaika. Haleluya. Hatusemi kutoka hewani. Hatusemi kutoka hewani. Alirudije mtoto? Alikuja baada ya siku mbili, baada ya siku moja, baada ya mwezi,
Baada ya siku moja akarudi.
baada ya siku moja. Ilikuwaje ulivyotoka hapa?
Nilipotoka hapa nikakuta, yani nilivyotoka tu hapa nikakuta mtoto alisharudi mwanaume.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Hiyo ndio ilinifurahisha. Hiyo ndio nilimwambia Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana. Anatoka kuombewa, anakutana na mtoto tayari. Sawa sawa na neno nani? Haleluya. Sichelewe,
Mimi naitwa Hamisa Miseti, natokea Kigera. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, kifua, mgongo na miguu kuwaka moto. Lakini baada ya kufika hapa Jumatatu nikaeleza nabii akaniombea. Namshukuru Mungu, saizi kifua na mgongo sivisikii na.
Karibu.
Kwa jina naitwa Mesha Albert. Nilitoa sadaka siku ile ya baba, siku ya kumtengeneza nyumba ya mtumishi. Toa shilingi 40,000. Nitoa 45,000 kwa ajili ya baba siku ile, tukanunua mbuzi, tukaja hapa tukatoa sadaka, alafu tukawa tumepita kwenye maji. Lakini kuna mambo kwenye kisima siku ile ya mwaka mpya.
Tukapita kwenye maji, kwenye kisima.
Kwa nimeandika mambo kama matatu. Lakini jambo moja sitasimulia, nitakuona, nafikiri nilikwambia ndio.
Ni la siri.
Mungu ameshajibu mawili. Lakini kwa kitu ambacho tumeleta hapa ni kwamba katika chuo chetu cha ufundi kuna VETA, kuna vyuo kama 52, lakini vimetokea vyuo kama 17 hivi ambao Rais amewezesha kupata elimu. Kati ya vyuo hivyo 17 na chuo chetu kipo. Na kipindi nakuja nichukua udongo pale chuoni, kaja nacho hapa.
Tukapitisha kwenye kisima.
Nikapisha kwenye kisima.
Wow. Hicho tunachowaambia hicho.
Nikapisha
Chukua udongo chuoni akaupitisha. Alafu udongo uliokuwa wapi?
Udongo nilirudisha tena kule.
Ukaurudisha pale.
Ndio.
Haleluya. Safi sana wana wa nabii. Haleluya. Alichukua udongo kwenye nani, akaurudisha kwenye, akaurudisha. Kwa hiyo pale kila opportunity, kila nini? Yeah. Opportunity nini? Kila fursa inayotokea pale lazima ianze na wewe. Haleluya.
Kwa hiyo baada ya hapo kuna walimu staff tuko watu 24. Lakini kuna part time na kuna hao ambao sio part time. Mimi ni part time. Katika wale 24 ndio.
Wewe ni part time.
Katika wale 24 na mimi nimechaguliwa pale pale chuoni kwenda semina. Lakini cha kushangaza niliandika nahitaji tofali 1500 ambayo inachukua milioni 1.5, na hiyo semina inagharimu hiyo hiyo hela ambayo imekuja tayari ndani yake inaonyesha. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwamba nitapata milioni 1.5 kwa sababu niliandika nahitaji nani block kwa ajili ya kuweka fence.
Haleluya. Na Mungu akatenda hivyo hivyo. Lakini siku nyingine wewe unaandika nini kidogo? Haleluya.
Amina.
Mungu sio kumuomba milioni 1.5. Nini imekuwa?
Kingine cha pili.
Halo? Unadhani Mungu akikupa bilioni 1 kuna hasara? Yaani andika 1.5.
Kwa majina naitwa Kulwa Iboko. Nilikuja hapa siku ya Jumapili, natokea machinjioni. Nilienda dukani kwa baba yangu, nilikuta damu. Nilivyokuta damu, mimi ndio huwa nafanya pale usafi dukani. Nilifuta zile damu, nilivyofuta nilishtukia kama kitu kinaninyiga. Nililetwa hapa, babu uliniombea, ukaniambia Jumatatu nirudi. Jumatatu nilivyorudi, ukaniombea, ukaniandikia na vifaa vya kiroho. Niliweza kununua vifaa vyote vya kiroho. Pia nilikuwa jeshi la polisi. Sasa hivi namshukuru Mungu, nimeweza kupandisha daraja, nimewekewa RCO kule Bunda, mtaa wa Nyasura. Nitakuwa RCO pale, taripoti tarehe 5, kazi itaingia ofisini tarehe 6.
Uliombewa lini? Uliombewa lini hapa?
Niliombewa Jumapili, ndiyo.
Uliombewa Jumapili. Alafu Jumatatu.
Jumatatu nikarudi. Nilivyorudi nikaitwa makao makuu ya polisi mkoani Mara. Nikaambiwa umechaguliwa kuwa RCO kule Nyasura, inatakiwa tarehe 5 ukaripoti, tarehe 6 uingie kazini.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi umri. Haijalishi umri. Haleluya. Bwana akisema nenda, unaweza kuwa RPC, unaweza kuwa rais. Anasema yeyote aaminie hata kama amekufa atakuwa akiishi. Haleluya. Anasema mimi ndio huo uzima na ufufuo, ndio mimi huyu. Ninachokitaka ndicho kinachukua.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kudra Malima, nimetokea hapa hapa Musoma Ilingo. Nilikuja hapa siku ya Ijumaa, ndio nilianza kuja hapa. Baba akaanza kuniombea.
Ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa na tatizo moja linakaa tumboni, linakuja kwenye moyo, likifika kwenye moyo hapa kama moyo unataka kutoka, likipanda kifuani kama kifua kipasuke, likija kichwani unasikia kama kuna mchwa, likija mgongoni utafikiri wale wanaobeba majunia.
Ndio.
Ndio tatizo nilikuwa nao.
Kwa muda gani mama? Kwa muda gani tatizo limekusumbua kwa muda gani?
Kwa kweli nafikiri huu ni mwaka wa 22.
Pole.
Nimetembea kila hospitali, wanakuambia kwamba hamna maradhi yoyote ulionayo, lakini mimi naumwa, maumivu ninayosikia ni mimi mwenyewe ndio nilikuwa nayajua na Mwenyezi Mungu.
Ndio. Lakini wewe unaumwa.
Lakini nashukuru nilipofika hapa, kwa kweli nimepona.
Haleluya.
Hadi nimepona.
Shangilieni. Haleluya. Shangilieni Bwana mama.
Wangu asome, avuke, afike kile kiwango ambacho mama yake alitarajia kufika. Kwa wasiomfahamu, huyu ni kijana wa Esther Felicia.
Namkumbuka Esther?
Yes.
Felicia.
Basi nilimwambia mwanangu aende akajiunge na chuo, alimaliza form 4, akajiunge na chuo cha VETA. Lakini yeye kuna vitu alivyokuwa anatamani kusomea, lakini mimi nikamwambia ajiunge na chuo cha VETA, nilitamani awe dereva wa mikoani. Alipofika pale akawa amejiunga, lakini karo ikaja ni kubwa. Akaniambia, mama, mbona hii karo ni kubwa, utaweza kuilipa? Nikamwambia tutapambana, Mungu atatusaidia. Baadaye ile siku ya kupita kwenye kisima, ile siku ya mapatina, ilikuwa ni kisima, maji yalikuwa yana nguvu kweli. Nilikuja na vyeti vya mwanangu pamoja na cheti chake cha kuzaliwa, Sikuwa na mambo mengi ya kuvunja kwake kwa sababu mama yake tayari alikuwa ameshamaliza hayo. Kwa hiyo nilivyopitisha vile vyeti, jamani, mwanangu amechaguliwa chuo. Tanzania nzima walihitaji wanafunzi 800 tu. Alikata tamaa alivyotuma maombi. Alisema, mama, watu 800 Tanzania nzima sitapita. Nikamwambia utapita. Tunamshukuru Mungu sana. Mungu amefanya.
Amen.
Jamani, mwanangu amechaguliwa kwa mara ni yeye.
Mara nzima ni moja. Mara nzima ukawe mwenyewe. Yesu akuroteti mara nzima ukachaguliwe wewe. Ikitokea fursa ukawe namba moja. Ukawe namba moja. Asitokee mwingine, ukawe wewe. Haleluya. Mara nzima amekuwa yeye.
Kwa sababu
Kwa jina naitwa Frank Ngorozi, natokea Bunda. Ilikuwa Jumapili ya tatu mwezi wa pili. Nikaja hapa nikawa nimekaa kule nyuma, babu ukawa unapita unaombea watu. Mimi nikasema baba, mimi sitojionesha mbele yake, bali nikawa naongea taratibu, sema baba anione niweze kufanikiwa, maana nimechaguliwa katika vyuo vingi, lakini ada ilikuwa ni kubwa na ilikuwa ni kozi mbalimbali mpaka ICT, umeme wa magari, lakini hizo zote sikujali. Mamangu nilikuwa namwambia hizi mbona ada ni kubwa, akasema ngoja tutaangalia. Lakini siku hiyo ya Jumapili ile ya mwezi wa pili ambayo ilikuwa ni Jumapili ya tatu ya mwezi wa pili, nikamwambia Mungu, nimechaguliwa na vyuo vingi, lakini ninachokuomba mimi nichagulie chuo ambacho ni sahihi, niweze nikasome nikaweze kujiendesha. Basi ibada ile na kweli ulipokuwa unapita yaani wala nilikuwa nimeinama tu naongea taratibu, ghafla kuinua macho nikaona unaniita kwa mkono, nikakusogelea na ukaniombea. Baada ya kuniombea basi nikatulia, na imeisha, nimo kwenye gari narudi Bunda, naona SMS inakuja kwenye simu yangu inasema kwamba umechaguliwa kusoma tour guiding ambayo kwa ufadhili wa waziri mkuu.
Haleluya. Shangilia Bwana. Haleluya. Amen. Hata mkono mtabewa msalaba.
Basi nilipochaguliwa, nilipoiona wakasema unatakiwa uje chuoni, uje na viambatano alafu uchukue fomu. Nikaenda pale nikazani labda nachukua fomu ni kujiunga moja kwa moja. Lakini nilipofika pale wakanipa chuoni, wakanipa fomu, wakaniambia una viambatano, nikamwambia hamna.
Chuoni.
Wakaniambia nenda ufuate viambatano vyako. Moja ya kiambatano ambacho mimi nilikuwa sina cheti cha form 4 ambacho kipo shuleni bado sijakitoa. Nikabahatika kupata namba ya mwalimu mmoja pale, nikajaribu kumwambia hiyo changamoto nilionayo, akasema wewe cha kufanya una result? Nikamwambia yeye. Akasema result inatumika ndani ya mwaka mmoja, ambayo mimi nilihitimu 2023. Akaniambia wewe isiwe na shida, wewe ambatanisha hiyo result, cheti achana nacho. Nikaambatanisha, kweli ndio hivyo, nikapeleka. Jumapili iliyopita nikaja hapa kanisani. Ile nilitakiwa kushuhudia kwa sababu baada ya kuombea Jumapili ile SMS ikatoka. Sasa hii iliyo ya jana ilikuwa natakiwa nishuhudie. Nilipofika pale tena nikakaa pale pale mwisho nikasema Mwenyezi Mungu umenitendea na mimi ulichonitendea ni kutokana na madhabahu hii. Sasa sitoshuhudia. Nataka kwa sababu tunaingia kwenye mchuano mwingine. Ile ilikuwa ni hatua ya kwanza. Niliyopeleka viambatano, ile ni hatua ya pili tena kuchaguliwa. Kwa hiyo unapita kwenye hatua, nimepita kwenye hatua mbili. Nikasema sitoshuhudia mpaka ikamilike. Na kweli Jumapili hiyo nikaomba kwa kusudi, nikaomba, nikafika nyumbani nikaomba, alafu nikamwamuru Mungu, naomba idhibitike ndani ya wiki hii, isifike Jumapili ambayo ni ya leo, ili nikashuhudie, idhibitike. Nikakaa naomba hivyo taratibu, naomba. Jana Jumamosi nikasema mbona haijadhibitika hii Ni kama nimefeli, lakini ilikuwa saa 2 nadhani saa 2 Za jioni nikapokea SMS ambayo ni hapa.
za jioni.
Kwa majina naitwa Ramadhani Pasco, natokea Buhari. Mimi dereva bodaboda hapa Musoma mjini. Nilikuwa nimechukua pikipiki ya mkataba aina ya TVS, nikawa nimeendesha ule mkataba kwa miezi 16. Bahati nzuri nikamwomba Mwenyezi Mungu nikaumaliza. Karusi kidogo. Sasa nisikuhudhuria, nikawa nimepigiwa simu saa 3 usiku nipo nyumbani kwamba bwana unahitajika mahali fulani njoo. Nikasema kuna nini? Wakaniambia wewe njoo tu.
Ukaenda, ulivyoenda ikawaje?
Nikaenda. Baada ya kufika pale nilikuta ameandaa chakula. Kile chakula nafsi kama ikawa inakataa kama na sita, wakanilazimisha wakaniambia wewe kula. Unaona? Nikachukua kile chakula nikala. Baada ya kula kile chakula wakasema tulikuwa tunawakaribisha tu kwa chakula cha usiku. Nikaondoka nikarudi nyumbani. Baada ya siku 3 nikaanza kuumwa na miguu, vidole vya mbele nikawa kama nachoma na sindano. Baada ya hapo siku zimeenda, miguu ikawa inawaka moto, nikashindwa mpaka kutembea. Nimezunguka kwa waganga ndani ya miezi 3.
Yake kutembea inaonyesha yote.
Nimezunguka kwa waganga ndani ya miezi 3 bila kupata mafanikio. Nimetumia pesa nyingi sana mpaka nimeuza vitu vyangu vya ndani bila kupata mafanikio. Lakini kuna siku nimelala tu nikaota, nikasema mimi kuanzia leo naokoka.
Ukiwa unaumwa?
Ndio, muda huu sasa nimeshatoka kwa waganga, nimechoka, nimetumia pesa mpaka zimeisha. Na muda huo hiyo pikipiki nimeitunza ndani, bosi amesema wewe weke tu ndani, ukiwa vizuri utaendelea na kazi.
Unaona Mungu akiwa anahusika. Bosi gani yeye anataka mali yake yote ndani? Angesema achana bwana, mtu mwingine. Ya kuumwa yanakuhusu nini? Lakini kama Mungu amehusika, hata bosi atatii.
Ndani ya hiyo miezi 3 nimewakilisha wiki moja tu shilingi 70,000. Bosi akaniambia tunza pikipiki ndani uendelee na matibabu. Nimejaribu kwenda hospitali, ugonjwa huonekani. Lakini hiyo siku nimelala, ilikuwa ni Jumamosi.
Wewe ulikuwa unasali wapi?
Mimi nilikuwa Muislamu.
Ndio.
Nikaota tu kama nenda mahali fulani kuna kanisa. Nilikuwa sijui kama maeneo haya kuna kanisa. Nikamuita bibi yangu nikamwambia mbona nimeota hivi na hivi kama mahali fulani kuna kanisa. Akaniambia ndio, mimi nilishawahi kupewa hadi msaada hapo kilo 8 za mchele.
Okay.
Mwaka jana.
Kumbe tulipanda mbegu. Kilo 8 ya mchele ingine na roho. Usichoke kutenda. Ndio sadaka nilikuwa nawaambia kilo 1000. Kumbe yeye aliambia kilo 8. Kumbe alikuja mara mbili.
Ilikuwa Jumamosi, akasema ngoja nikupeleke nabii akakuombee. Nikafika nikajiungamanisha. Kwa hiyo shilingi 10,000 ukatuombea. Na hisi ndio hiyo siku kitu kingine ambacho kilikuwa kinaendelea kwa sikielewi. Lakini baada ya hapo ndani ya wiki moja tu baada ya kuniombea na kuniwekea mkono, nilikuwa siwezi kutembea wala kunyanyua mguu, nilikuwa natembea kwa kuvuta miguu, kwa kuvuta yani navuta. Saa hizi naweza kunyanyua mguu, naweza kukimbia na nimeanza kuendesha pikipiki yangu na ufunguo hapa.
Haleluya. Shangilie Bwana kwa maana. Haleluya. Huyu kijana alikuwa amekaribika. Unajua kwa
Nitendea. Ametenda kwa mwanangu. Jumatatu alikuja hapa mwanangu kijana akaombewa. Alikuwa na vifungo vingi sana. Lakini baba ulivyomuombea amepokea kazi baba.
Amepokea kazi.
Nashukuru baba.
Na wewe ambaye hauna kazi, pokea kazi.
Nashukuru baba.
Pokea kazi katika jina la Yesu.
Baba, nashukuru baba. Nashukuru kwa mahali hapa baba, kwa matendo makuu anayoyatenda. Ashukuriwe baba milele na milele.
Haleluya, haleluya.
Baba, nimeleta sadaka ya shukrani.
Haleluya.
Asante baba, zidi kufungua njia zote.
Haleluya.
Amen.
Kwa wakubwa na wadogo, watoto wangu wote.
Amen.
Baba, asante.
Haleluya. Amen. Ubarikiwe sana mama. Njoo nikuombee. Mungu akubariki. Yaani alivyopata kazi huyu kijana ni kwa njia ya ajabu. Haleluya. Kijana mtu mzima ameitwa jeshi. Yaani yeye alikuwa adui. Oya, hey. Hey, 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 hey. Inawezekana, hey, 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 hey. Haleluya. Huyo.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Haleluya. Ndivyo kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa mahali hapa. Naitwa Irene Juma na ushuhuda ambao ni wa mama yangu. Yaani mimi naona kama mama anaona aibu kutoa ushuhuda.
Simama kwa niaba ya mama.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Mama alipokuwa tunakuja naye hapa mkesha kipindi cha 2023. Kuna ndugu yetu alikuwa amehukumiwa kufungwa miaka 30. Baada ya kuja hapa mkesha, baba huko unamuombea, alikueleza shida ambayo ndugu yangu ambayo kitu ambacho kimefanya amehukumiwa. Uko unamwekea mkono unaendelea kumuombea. Ila napenda kumshukuru Mungu. Ijumaa ya wiki ile iliyopita aliachiwa huru baba.
Miaka 30 kafutwa.
Miaka 30 kabisa.
Kila aliyefungwa kaachiwe huru katika jina la Yesu. Haleluya. Ukiamini, haleluya, hata kama umekufa utaishi.
Amen. Kabisa.
Haijalishi umeshahukumiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana akisema no, milango ya gereza inalegea.
Oh yes.